Oh, sahii nimeona kwa TV Rigathi Gachagua mambo yake inaendelea kotini. Wakikuyu wanapewa hopes ya kwamba Gachagua anaweza rudi kwa hiyo kiti. Na Ruto juzi asha mention vizuri deputy wake. My friend, kama kuna wenye wamezoea hizo hopes ni Wajaluo. Sisi tumeahidiwa mpaka mbinguni. Raila akianza anakuambia Canaan. Unajua unaenda Canaan, unahama Kenya. Vitu zako zote unauza before election. Tunaenda Canaan. After one week unaona mzee ametoa kitambaa. Anapanguza tears of joy.
Jicho moja.
Canaan imeanza kukataa. Kidogo kidogo Cherera 4. Tuko kwa Cherera 4 sasa, tumetoka Canaan, tuko Cherera 4. Tunapambana na Cherera 4 2 weeks. Tunaona Cherera 4 inaanguka.
Petition.
Tunaingia kwa nini? Pikipiki ponke. Tuko kotini sasa.
Kalori evidence.
Orengo na lori kanta, mguu inapasuka kwa nini? Kwa koti.
Overload.
Watu wana overload, watu wana offload evidence kutoka asubuhi mpaka jioni. Tunapambana na pikipiki ponke kitu one month. After one month, oh, hiyo imepasuka.
Safa ifunguliwe.
Tena tumetoka sasa hapo.
Safa.
Sasa ni server, fungua server. Server sasa tunajua kesho inafunguliwa. Tunapambana na mambo ya server. Tunakuja kugundua server iko, mwenye amefunga server yako nini anaitwa nani?
Kama Jose kama
Armenia. Jose Camargo. Tunatafuta Jose Camargo tunamkosa.
ako Sydney.
My friend, tunaambiwa sasa kama Jose Camargo amekataa kuja, sasa tusanye signatures 10 million. My friend, nilitembea ba vitu za kusanya signatures. Tumesanya. Signatures zimefika milioni. Kidogo kidogo hivi tena tumetoka kwa signatures zile papers mtupe.
Kalonzo ino baby.
Kalonzo paybill kwa barabara, saidia, saidia maskini. Saidia, saidia maskini. Tunasanya, tunasanya, pesa inajaa kikapu yetu. Kidogo kidogo hiyo imeisha. Turudi kwa maandamano. Maandamano, maandamano. Hii bado ni njia tu ya Canaan. Mkitaka kujua Canaan ni mbali. Hata wana Israel hawakuenda. Wana Israel walienda na 40 days.
40 years.
40 years. Mara kumbe Raila amejaribu.
Anaenda surgery.
Raila amejaribu. Kidogo kidogo hivi tunaenda sasa Canaan. Sasa tuko na hope, sasa tumefika.
Kumbe kuna mama.
Mbele hapo mamba ndio imetoa mdomo. Bado tu ni Canaan. Kidogo kidogo handshake. Tuko kwa serikali tunafikiri tunaenda Canaan. Ndio tushapewa stima. Oh, tumepewa pesa na tukapewa mzungu mwingine huku tukaranganywa ndugu yetu mtu wa Oman. My friend, sasa sahi Wakikuyu ndio kwa ile hopes yenye Wajaluo wanakuanga nayo ya kwenda Canaan. My friend, Kikuyu mjinga anashinda kwa TV anataka kuona Gachagua akirudishwa kuwa deputy president. Lakini kama kuna mtu mjinga, mimi nilikuwa nafikiria Kikuyu ni mtu mwerevu Kenya mzima, hakuna mtu anaweza kuwa mwerevu kuliko Kikuyu.